Karibu Tuzo Online.
Yanga ilishavuka level za kuzindua jezi kama unazindua vijora hivi. Umenielewa? Maana unafanya jezi na kama unazindua vijora, tulishavuka. Sisi tumezingatia standard za kimataifa. Wazungu wanasema cool, calm, collected. Triple C hizo ni cool, calm afu na collect. Anasema Yanga unveil new kit for the season hiyo. Safi sana. Huyu ni miongoni mwa waandishi wanaofanya kazi CAF. Collins Okinyo kamaliza safi sana. Yaani wanasema Yanga unveil. Standard yetu ya kuunveil jezi imeishtua mpaka CAF wenyewe wameshtuka. Yaani hawa watu wapo level nyingine kweli kweli. Yaani wapo level ya juu mno. Standard ya kimataifa, kumetulia. Jezi ikishakuwa kali, jezi ikishakuwa kali haihitaji vigoma. Jezi ikishakuwa kali haihitaji maelezo mengi. Wewe zindua tu, watu watakuja kuchukua. Sikiliza, Kenya hiyo, tutoke Kenya. Yanga never miss. Umeelewa Yanga?
Never miss.
Yanga hawakosei. Shekhe, hawa ni wazungu. Jua msifikiri hii message imetoka wapi ni Mwanalumango. Hawa ni wazungu shehe. Wanasema Yanga never miss. Hatujawahi kukosea kwenye jezi. Tawapita hapa. Kuna wengine hapa wameweka safari ya mavumbini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaka, imekaa hapa.
Ile brand waliweka hapa.
Mavumbini kaka, brand haiwezi kawasanda bana wewe. Mavumbini haya. Umeelewa bwana? Lakini hii jezi ukiangalia hii, ukija kuangalia hii quality zake. Shekhe, wakakimbia wakaenda kuchukua kijana wa chini hamjasikia hiyo story? Wakaenda kumchukua mfanyakazi waliyemkuta reception kwa Sheria Ngoi. Hawakuwa wanajua huyu mtu ni wa mapokezi, wakajua ni mtu ni designer. Wakampa kazi. Ndio zimekuja sanda. Umeelewa?
Nasema kwamba wale vijana waliachwa na sheria.
Wapi? Walimkuta mtu yuko mapokezi, hawajui ni nani. Wakapita naye. Unajua Sheria Ngoi si hela nyingi? Wakapita naye. Sheria Ngoi bwana kataka hela nyingi. Hapa ofisini kwa vijana wakapita naye, wanaweza wa sheria. Ndio kijana ameenda kujifungia designer laptop anakunywa maji, laptop anakunywa maji. Mwisho wa siku aibuka na sanda. Sheria Ngoi akamwambia, mmemchukua kijana mapokezi, ngoja nije sasa safari ndo akakamia. Yaani hizi jezi Sheria Ngoi kauma meno. Kakamia. Hii ndiyo jezi ambayo rasta wetu wa Ulaya ataivaa.
Ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
Tumemtoa rasta Ulaya na jezi hii tena wiki ya mwananchi hii nitamkabidhi mwenyewe pale uwanjani.
Huyo rasta huyo.
Sasa hivi uone kama na mimi nimeanza kufuga nywele. Niziongeze
Mchezaji ama Na huyo rasta ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
jezi hii ya nyumbani nitamkabidhi rasta ambaye Yanga tutakuwa naye kwenye kilele cha wiki ya wananchi Agosti 4. Rasta kutoka wapi?
Kutokea Ulaya.
Ulaya.
Sasa haijalishi amezaliwa ama yupo tu huko Ulaya.
Hilo sasa tarehe 4 ikifika. Ila lazima tarehe 4 Rastafari. Mambo haya hayataki maneno mengi. Watu wapunguze kujieleza. Na siku hizi Yanga tushawaambia Yanga hatuna muda. Mtu kama unalia, lia na machozi huku unajieleza. Yaani usikae kimya, lia huku unajieleza. Rasta anachotaka watu waseme account number ni ipi, mzigo uwekwe tarehe 4. Agosti 4 Benjamin Mkapa hapa. Kashika huku inapigwa picha.
Haijalishi kwamba kwenye akaunti yake ameshawekewa pesa na timu ambayo anatokea huko.
Watu wataje account, wapunguze kujieleza. Wewe sio imetoka wewe.
Hata shilingi 10.
Toa account, waache maneno. Kama tulivyowaambia kipindi kile tulivyokuwa tunadili na mtu wetu mmoja. Tuliwaambia punguzeni kujieleza. Yanga hatuna muda wa kupoteza sasa hivi. Sisi focus yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukianza kujieleza eleza hapa utakuwa unapoteza muda. Umeelewa bwana? Sisi timu zote za hapa tushawaambia Yanga hatuna muda season hii. Ukija tunamalizana na wewe tunakwenda mbele. Rasta wetu wa Ulaya jezi yake ni hii. Na waandishi mwe very clear, jezi ya Rasta wa Ulaya ni hii. Na tutaiprint na jina hapa chini ya Jibus tutaandika hapa Rastafari au Rastafari, inaenea hapa Rastafari.
Mnaandika Rastafari.
Anapigwa hapa fresh kabisa.
Anakuja kwenye
Tarehe 4 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wananchi msichelewe bwana. Twendeni. Na kama kuna mwananchi ananisikiliza ameshaanza kufuga nywele kama mimi, endelea.
Kwa ajili ya Rasta.
Tukija ni hivi tu. Wewe cheza rege, cheza rege Agosti 4 hiyo. Nataka niwe na nywele nyingi, yani Agosti nataka niwe na nywele ianguke huko kaka. Ianguke. Yaani nyewe mkiniona huyu Lucky Dube au Alikamwe, minywele ile namna hii.
Kwa
Inapigwa goma pale la kidube lile. Na mimi ndo naingia naye pale Rasta.
Anakuja moja kwa moja ama anakuja tu kwenye wiki ya mwananchi?
Ah, sasa kwanza sisi ni na nini? Ah, kuna watu na michezo yao, sio sisi bana. Kuna watu walipeleka mchezaji kwenye mkutano mkuu na mchezaji akayayuka. Afanye mchezo kaka. Mchezaji yule kwenye mkutano mkuu kaenda kama mgeni mwalikwa. Sisi tunamleta Rastafari na jezi atakabidhiwa yeye. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kaka, bwana njoo kaongeze Rasta. Hizi ziongeze hizi. Zianguke kidogo, umeelewa?
Zifike mpaka hapa.
Hebu tucheze kidogo. Cheza. Hiyo sasa.
Cheza ligi, cheza ligi.
Ndo kama hivi nitakuwa namkabidhi Rasta.
Rasta wa tarehe.
Tarehe 4 nitakuwa namkabidhi Rasta Benjamin Mkapa pale wiki ya wananchi. Pap. Alafu tutamwambia Rastafari karibu.
Au ni huyo rasta ambaye hajaaga?
Mimi sijui kuna Rasta jaga.
Kuna rasta
Amna marasta ni waungwana duniani. Unajua rasta yote duniani amenyooka. Ikiwa mtu amefuga, wewe mtu hawezi kupoteza muda afuge rasta azitunze, uje umpotezee muda wewe. Sio, unanielewa? Mtu kapoteza muda wake kafuga rasta, zimekuwa na anazitunza, huyo rasta amenyooka. Na marasta wote.
Msemaji kidogo tu, huyu rasta ni huyu rasta ambaye pasipoti yake haionekani.
Mimi nimesema kuna rasta anatoka Ulaya, Europe. She. Konye kaneni mkagugu, rasta wa Ulaya ni nani? Mkishampata tarehe 4 na jezi yake tutampa hapa. Rastafari.
kuna rasta huko Norway.
Ya, wala rasta wana lugha zao zile. Rastafari na tutaongea naye tarehe 4. Rastafari.
Kwa unajifunza kirasta.
Nimeshaanza kuadapt kaka. Sasa hivi sili nyama. Sasa hivi nimeanza kuacha kutokula nyama. Nimeanza nywele zangu kidogo asubuhi nazipiga na nini, haizi kuekue. Hii tarehe 4 angalau ngoma zianze kuanguka hivi. Ngoma napiga rege pale. Rege tu tarehe 4 kaka. Rastafari. Bana, itunze jezi ya Rasta hiyo.
Kwa Rasta mshamalizana naye anakuja.
Sasa unazungumza vitu gani shehe? Ulaya, Rastafari kutoka Ulaya. Wewe ushasoma nini? Zile hesabu zinaitwaje zile? Cross multiplication. Unazijua cross? Cross multiplication. Inaweza ikaanzia Afrika, Ulaya, Kariakoo, cross. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Sasa ile juto ndo hayo.
Pacome amerejea, anazungumza sana kwamba pengine
Pacome naye ameanza kuongeza nywele. Pacome naye bleach lake ameirudisha na linaongezeka, tuwe na marasta wengi. Raha sana ndugu yangu tarehe 4. Unajua sisi tunavyoambiaga watu kama hawaamini. Tuliwaambia tarehe 1 mwezi wa 7, hiyo ni kodi. Huo mstari usiwadanganye. Ah, waongo hao. Tarehe 1 mwezi wa 7 saa 1 asubuhi ta kofi la uso. Tarehe 4 Agosti Rasta kutoka Ulaya Benjamin Mkapa na jezi yake ya kijani atapewa pale. Na mwenyewe ndo nitamkabidhi.
Hali ya Jumanne hamjamaliza, mmeamsha na ya rasta.
Jumanne ndo nani?
Kuna Jumanne?
Ah, Jumanne Baleke unazungumzia? Jumanne Baleke shalafunga wazungu hatujamaliza nini? Jumanne Baleke bana, shughuli yake imeshaisha na atashirikiana vizuri na wenzake pale mbele kuhakikisha tunakuwa na kikosi imara msimu ujao.